Assalamu alaikum Tanzania na wanamichezo wote kiujumla. Nikufahamishe tu ile siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu imekwisha kuwadia. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022 tayari imefika. Ni sikukuu ya Boxing Day, sikukuu ya kufungua zawadi za Christmas. Kama jana walipatiwa zawadi tarehe 25, leo tarehe 26 ndio siku ya kufungua zawadi hizo na kuziangalia na kujua nini ambacho ulipatiwa na ambaye alikupatia zawadi. Tuliweke hilo kando. Kubwa siku hii ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hapa Mwanza. KMC Kino Boys akimkaribisha Simba, wote hawa ni kutoka Dar es Salaam, na hii ni dabi ambayo imetoka Dar es Salaam na kuletwa hapa Mwanza. Ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikufahamishe tu kwenye nafasi za msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba anashika nafasi ya pili akiwa na jumla ya michezo 17. Katika michezo ya 17 Simba amepoteza mchezo mmoja na kusare michezo mitano tu, jumla ya alama zikiwa ni 38. KMC akiwa nafasi ya 9 amecheza jumla ya michezo 17 pia, na katika michezo yake hiyo KMC amepoteza michezo mitano na kusare michezo 7 akiwa na jumla ya alama 22. Tunakwenda kushuhudia mchezo wa ligi kuu wa kukata na shoka kweli kweli hapa Mwanza Rock City. Uwanja ni CCM Kirumba, majira saa 10 kamili za jioni ndio mchezo huu unakwenda kupigwa. Nikufahamishe tu timu zote mbili hizi zinatoka Dar es Salaam na mchezo huu umehamishiwa Mwanza na mwenyeji Kino Boys KMC, mchezo ambao unakwenda kushika hatamu ifikapo saa 10 kamili za jioni. Hilo ni kubwa la kufahamisha tu. Mwaka huu 2022 imechezwa michezo mingi, lakini kwenye siku hii ya sikukuu mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni KMC dhidi ya Simba katika dimba la CCM Kirumba saa 10 kamili. Tayari Mpenja TV tumefika hapa. Lengo ni kukupa matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huu. Kaa na sisi na usituache mpaka pale siku hii itakapofika tamati. Kama unavyoona dimba la CCM Kirumba tayari limekamilika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya mchezo huo. Wanamichezo wote wanakaribishwa hapa kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo mkubwa, mchezo wa siku, mchezo wa sikukuu kubwa kwa hapa Tanzania na dunia nzima kiujumla. Tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza ki mikono salama. Niko na Albert Mringo nyuma ya kamera anayekupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Cha kufahamisha tu, Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi wa uhakika pasina longolongo zozote. Tuko pia na Silent Ocean, Simba wa bahari, wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki pamoja na Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki moja kwa moja. Tuko pia hapa na Merere Sportswear, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya kimichezo. Pasina kuwasahau Josen Traders pia tuko nao. Tuko pia na Njoo Kariakoo 2020, Achimwene Safari pia tuko nao, wataalamu wa kusafiri wa safari za ardhini. Mabasi yao ni kama ndege za ardhini hivi. Tuko nao pia Achimwene Safari. Ofisi zao ziko Dar es Salaam. Fika hapo kwa ajili ya huduma zao na hakika uta enjoy kama sisi ambavyo tuna enjoy huduma ya Achimwene Safari. CCM Kirumba bana wakubwa, mapema kabisa uwanja wa CCM Kirumba mmefika. Kwanza nataka kujua hali zenu. Nianze upande huu. Hali?
Safi, kwema.
Kwema, mzima kabisa.
Mzima sana.
Mjomba hapo, hali?
Fresh.
Wazima.
Poa kabisa.
Ulipotoka?
Fresh.
Sawa, kaka.
Kwema kwema kaka.
Ulipotoka wazima?
Salama salama sana.
Sawa. Hapa ndani leo tunashuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mwenyeji akiwa KMC, Simba akiwa mgeni. Nataka kufahamu kama mashabiki mmejipangaje kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ama nini ambacho unaona kinakwenda kutokea katika mchezo huu?
Kiujumla tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo. Tunachokiomba kwamba japo ligi ni ngumu, ila tunachokiomba kwamba tupate point tatu muhimu siku ya leo. Ndio tunachoomba Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji neema, afya njema ili waende kupata matokeo mazuri ambayo mashabiki sisi tunayohitaji. Ili tuendelee kupunguza gap la watani wetu.
Point tatu unaziona ni uhakika mnazipata hapa ndani?
Ndio, kwa sababu uwanja huu hata ukiangalia mechi iliyoisha dhidi ya Geita tulijitahidi kupata matokeo. Ndio na naona wachezaji wako kwenye morali ile ile. Basi tushukuru Mwenyezi Mungu, tusubiri matokeo, ila tunadhani point tatu ni muhimu tutazipata.
Sawa sawa. Eh bana, kaka hapa ananiambia point tatu leo ni muhimu mnazipata hapa kwenye dimba la CCM Kirumba. Wewe na wewe unaliona hilo?
Iko poa kabisa.
Okay. Alafu hujavaa jezi.
Sijavaa jezi hii hapa.
Ah, nyekundu chini. Ah, kwa baada ya kuvaa juu na represent chini na nyekundu, si ndio?
Kama kawaida.
Okay, sawa.
Hapa.
Goli ngapi leo mnapata?
Tatu.
Oh.
Tatu muhimu.
Tatu?
Goli 3 point 3.
Aha. Ikitokea haijawa kama hivyo?
Mbili zinatosha.
Yeah, lakini hamfungwi.
Hatufungi hata kidogo.
Okay. Sawa sawa. Nataka kufahamu na kwako pale wawili wameniambia alama tatu leo ni muhimu zinapatikana. Wewe alama tatu unaziona?
Tena ziko waziwazi.
Okay.
Ziko waziwazi.
Yaani hazijafichwa.
Yaani ziko waziwazi tena za mapema.
Okay.
Hatupotezi muda.
Sawa sawa.
Ndio ilivyo.
Wewe hujavaa jezi. Kaka hapa ananiambia amevaa suruali nyekundu anawakilisha Simba. Wewe hujavaa.
Sijavaa jezi. Ukiangalia hivi, ukijua kwamba msimu huu ndio navaa jezi.
Ah, okay.
Ndio hivi naelekea kwenda kuchukua jezi.
Ah. Ananidanganya bwana.
Serious.
Okay.
Serious.
Unaenda kutafuta sasa hivi.
Yaani naenda kuchukua jezi moja kwa moja na kuzama dimbani.
Okay, sawa. Tayari masuala ya kiingilio shaweka sawa kila kitu.
Yaani mambo fresh kila kitu.
Okay.
Kilichobaki ni kwenda kuchukua jezi na kuingia dimbani.
Sawa. Nyota gani ambaye unatamani leo kumuona hapa uwanjani akifanya vizuri ambaye wewe unampenda wa Simba?
Mbona mpenda wa Simba? Naona kama wachezaji wote.
Wote.
Kwa sababu siwezi nikabagua kwamba fulani nampenda. Naona kama wachezaji wote wa Simba wote wako moyoni.
Hamna ambaye unasema huyu akiperform mimi nafurahi sana.
Yaani kiufupi wote wana perfume.
Okay.
Uwezo kubagua kwamba fulani hivi na hivi, wote nawategemea.
Sawa sawa.
Kiujumla.
Sawa. Nakushukuru sana. Turudi pale mwanzo. Tunaenda hivi hivi tunarudi. Bwana, nimeanza na wewe kusikia kuhusu kupata alama tatu na wenzako wote wamekubaliana kwamba mnakwenda kuchukua alama tatu. Nataka kufahamu wewe ni nyota gani ambaye unatamani leo afanye vizuri na wewe utafurahi sana.
Kiukweli ningependa wachezaji wote wafanye vizuri, wajitume katika mchezo wa leo ili tupate pointi tatu muhimu. Alafu pia na furaha kwa ujio wa Tibazokiza, mchezaji mpya huyu. Natamani leo Mgunda angalau ajaribu kumchezesha ili apate formula yake mapema, ili amsaidie, aone anamsaidia kwa njia zingine zipi kwa ajili anapokuwa anamhitaji.
Sawa sawa.
Ndio.
Ntibazonkiza amefika, amefanya mazoezi kama mara moja tu hivi. Unatamani kumuona leo akicheza?
Yes, angalau apate dakika chache za mwisho ili angalau tuone form yake ikoje, itakayomsaidia hata mwalimu namna ya kuwa anaona anampanga namna gani. Kwa sababu wachezaji wanatofautiana, kila mchezaji anacheza katika wastani tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo lazima ni rahisi nadhani apate angalau point chache za mwisho ili aone kwamba mwalimu atakuwa anampangaje hizo mechi zijazo zinazokuja, maana tuna mechi nyingi zijazo ambazo zinakuja mbele huko.
Watani wamewacha alama nyingi sana pale. Nyinyi mnashika nafasi ya pili, wenzenu wanashika nafasi ya kwanza. Jana kwenye mchezo wao ligi kuu dhidi ya Azam FC wamepata matokeo alama tatu na magoli matatu. Mnajiona mkiwashusha kwenye nafasi ile?
Ndio, lolote lile linawezekana kwa sababu hata wao nadhani wana michezo ya shirikisho sasa hivi, na najua wachezaji watakuwa wanatoka huko nao wamechoka, wamedrop, na maana sisi tunaweza kutumia hiyo hiyo njia ya kusema kusogea kidogo, kwa sababu michezo ya shirikisho inahitaji nguvu nyingi. Ndio, sio kama michezo ya ndani hii unayoiona, inahitaji, ukiona sasa hivi wako kwenye makundi na kundi lao nao japo ni gumu sana. Kwa hiyo naona kama vile na sisi kuna uwezekano wa kusogeza hizo alama walizotuacha kwa sababu ya hizo michuano.
Sawa. Bana, mimi niwatakie nyote watatu kila lenye heri kwenda kukata tiketi na mchezo. Nataka niendelee kuongea na watu wengine. Sijamaliza. Njoo tuzungumze. Msinikimbie, mimi sing'ati. Kwanza wale jezi shehe. Vipi hali?
Fresh.
Salama.
Salama kabisa.
Mzima.
Mzima.
Angalia kideo sasa. Mbona angalia pembeni? Hii hapa, hii hapa, hii hapa. Nataka uiangalie.
Naiangalia mzima kabisa.
Mzima? Sawa. Mapema umefika dimba la CCM Kirumba kuitazama Simba. Umefika saa ngapi?
Saa 12 kabisa.
Asubuhi.
Asubuhi yani.
Okay.
Ya.
Saa 12 hiyo kuna watu wengine walikuwa wamelala. Yaani wewe saa 12 hapo mkuja kufanyaje?
Nimewahi tu ile ni nani nikate tiketi mapema mapema.
Okay.
Niwahi kuingia.
Ushapata tiketi?
Zamani mno.
Sawa sawa. Leo unakwenda kuishuhudia Simba hapa. Nataka kufahamu una hamu kiasi gani ya kuiona Simba ikicheza dhidi ya KMC?
Yani mimi ninachoona bana, Simba tu ishinde, yani alama tatu tu ndio furaha kabisa yani.
Okay. Ikitokea sijapatikana?
Hamna, haitatokea, najua haitatokea. Yani hayo ni mengine sasa.
Haiwezekani.
Haiwezekani yani kabisa, haiwezekani.
Okay. Mchezo wenu wa mwisho kabla ya kuja hapa kule Bukoba mlisare 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Iliwezekana kupata alama moja. Kwa nini hapa isiwezekane?
Kagera na KMC ni timu mbili tofauti na Simba ikikutanaga na Kagera waga ni mchezo mgumu mno, na ndio maana akanandi wakatoa sare 1-1.
Sawa sawa. Msimu huu mchezo wa kwanza wa Simba na KMC wamesare 2-2. Ulikuwa mchezo mgumu sana. Leo mnacheza hapa. Unaamini mnakwenda kushinda 1 kwa 1?
Mchezo utakuwa mgumu ila tutashinda tu, hata goli moja inatosha.
Goli moja. Sio matatu.
Si kuanzia sasa hata moja. Yani
Yaani kipatikane chochote.
Ili point tatu ili saa mtani wetu huyu.
Tupunguze hapo kagere hapo anatutuzidi utu 2 point utu.
Mrudie kauli, tufanyeje?
Tupunguze point anazotuzidi.
Kuna namna umeongea mwanzo, nataka uongee vile.
Uto 2 point anatuzidi.
Uto 2 point.
2 point uto 7 uto sijui 2 10 uto. Ni 2 point, ni 2 point, ni 2 point uto mimi naona.
Yaani 2 point tudogo.
Ni tudogo mno uto, ni tudogo, ni tudogo.
Mbona tetemeka, unafungwa leo. Unafungwa.
Amna, sidhani.
Tuambia ndio kweli unafungwa bro.
Sidhani.
Tuambia ndio kweli. Hao tuko wapi hapa? Kidogo tuwaonjeshe.
Hemu wape, hemu msogeze.
Yeah. Tusimalize jana.
Malizia.
Jana alikuwa hapa. Sielewa au siku hatupigi simu. Tuko hapa. Maneno maneno hatutaki sasa hivi.
Blaza, haiwezi tokea. Haiwezi tokea.
Haiwezi.
Haiwezi tokea. Unaona hii hapa? Hii ndio chama ya bwana. Tunaomba mje. Hapa aweza akatoboa na hizo hapo pointi 9 mnatotuzidi.
Nisimalize maneno.
Haiwezi mkatoboa kwa hii. Yaani hapa nakwambia tunazungusha leo.
Msimalize maneno. Una kadi? Ushakata tiketi?
Kama kaa.
Iko wapi?
Kadi ipo.
Ionyeshe mimi mwana Yanga yeshakata.
Ipo blaza, kadi ipo. Siwezi nikakuonesha ipo. Twende tukaoneshe pale.
Wewe uko wapi? Kapoteza.
Ukote kapoteza, ni maneno tu. Si unaona?
Anatafuta kwenye begi.
Ukote hata hana huyu.
Jamani kweli.
Shaka kadi kwa wapi?
Subiri shehe wangu. Kadi ipo shehe wangu. Shehe kadi ipo shehe wangu.
Mayele kaibeba.
Shehe kadi yao.
Okay. Risiti yake hiyo kata lazima uwe na risiti kama vile kama umelipia.
Jamani. Kweli? Sina. Kumbe hela brother bana, kumbe hela bana. Kumbe hela sijakata mwanangu.
Hujakata bado?
Ninayo bana.
Bwana.
Mimi mwananchi bana. Subiri. Dakika moja.
Sawa. Mimi sina shida, mimi nakusubiri, si ndio wazee?
Ndio hivyo kabisa.
Tumsubiri.
Tumsubiri tu tuione.
Sasa mwisho wa siku begi utalifungua lote hilo Sheikh.
Na hii ni jamaa. Cameraman, hebu imilike hii.
Umekata?
Hii ni shilingi ngapi? 4000, 5000 mia ngapi? 400 si hapo chini.
Ndio.
Takufa. 2-1.
Mtakufa
Wewe ni mwananchi, mapema umekata tiketi, unakwenda kuwashuhudia watani wakicheza. Unatamani kuona matokeo yakiwa vipi?
Afungwe tu. Mimi afungwe tu. Siwezi kumwambia dua nzuri. Afungwe.
Hamna namna nyingine.
Hamna. Afungwe tu.
Ikitokea haijawa hivyo kama ambavyo unatamani.
Ndio mchezo.
Aha.
Lakini mimi nataka afungwe.
Sawa sawa.
Basi.
Unataka ila bado
Unataka lakini haiwezi.
Afungwe.
haijawezekana bado.
Unafungwa, ngoja nikwambie hivyo unafungwa. 2-1 tu.
Hizo mfungaji hawana sijui.
2-1.
Nani?
Sawa, ngoja nikuulize kitu. Anapoteza 2-1. Naomba unitajie nyota wa KMC ambao unaona leo ataingia kambani.
Leo. Sijui nikwambiaje. So ajui ila wewe unafungwa.
Hawajui
Ila leo unafungwa. So ajui.
sema hata mmoja tu.
Aseme nani?
Hata Clement Mzize.
Clement, njoo karibu, njoo karibu, njoo karibu, njoo.
Sanga unakuwa
Vincent Chikupe
Afunge leo.
afunge.
Okay, sawa.
Vincent Chikupe anafunga.
Sawa.
Ila sisi tutaongoza.
Aha.
Kwa 3-1.
Alafu na matokeo ataishaje? Sawa.
Yeah. Yaani hapa mimi nimebeti. Nimeweka KMC aongoze cha kwanza, cha pili Simba chome na shinde.
Sawa, Pap KMC kaongoza alafu imegoma kutoka.
Asinaliwa odi zangu hizo 90 zinakufa. Zinakufa tu kwenye mkeka.
Sawa. Na alama tatu pia mnapoteza.
Tunapoteza hivyo hivyo.
Sawa.
Tufanyeje sasa? Kama saizi Yanga si ameshaongoza mpaka saizi pointi ngapi zile? 6.
Yeah.
Sasa Simba akitoa sare leo si kombe limeenda. Hapo hamna ujanja, itabidi tuvumilie tuende kimataifa, au sio?
Okay, sawa.
Unyama. Nashukuru sana bro.
Matumaini ya kuchukua ubingwa kwako yamefifia?
Hajafifia kivile sana ila bado yapo yapo. Ila kama leo Simba akishindwa kushinda basi kwa heri.
Wenzako huko wanaambia haliwezekani.
Hilo linawezekana, maana kama Yanga ameshatangulia pointi ngapi mpaka sasa?
Okay.
Pointi 6. Simba akitoa sare leo anaachwa pointi ngapi? Haya, tutamfikia lini?
Hilo swali jibuni nyinyi, amewauliza swali mwenzenu.
Hizo pointi zitarudi. Tutamfikia hata siku akikutana Simba na Yanga tunaweza hata tukampiga.
Mnampiga yeye kwenye Simba na Yanga.
Anapoteza hapo.
Hizo point anazoogopa huyu, mimi nashangaa huyu ni mwana Msimbazi afu anaongea kiuoga. Iko hivi. Hizo pointi 9 anazoongea wao. Leo tunachukua pointi 3. Pointi 3 tunaweza kuchukua kwa wananchi.
Alafu hizo pointi tatu zingine zinazozihofia wewe tunamchukua kwa Azam. Alafu sasa tuanze kutafutana hapo nani bingwa.
Sawa, kwa wakati huo yeye michezo yake awe anapoteza yote.
Iko hivi, yeye ashinde asishinde, lakini mimi najua uhakika wa ligi kuu kuchukua kwa kipindi hiki mimi nao. Unasikia?
Simba huyo.
Oh, hey, mimi ni mnyama kama kawaida.
Bado kuna F tuna
EF hapa ni babao. Unasikia? EF ni babao. Wanajua kabisa habari wanayo. Kwa hiyo mimi najua kwamba uhakika wa kuchukua ligi kuu na una kimataifa naenda. Kama wao walisema kwamba daima mbele nyuma mwiko. Sasa kama wameenda mbele klabu bingwa wameshindwa. Kwa hiyo watuambie hii kauli inatoka wapi kwamba daima mbele nyuma mwiko. Wao waseme ukweli.
Sasa maswali haya huyu hawezi jibu kwa sababu huyu ni mwenzenu.
Sawa, lakini anaongea kwa kutetereka. Inabidi aongee kwa ukakamavu kwa sababu hii timu yake, kwa nini hajiamini?
Kwa nini asifie timu yake?
Najiamini hata msimu jana ilikuwa hivyo hivyo, uongo? Uongo kweli?
Kweli.
Yanga ilitangulia pointi ngapi? Tukajipa moyo hivyo hivyo. Tutamfunga hapo dabi. Dabi ikaishaje?
Moja moja.
Hatukushinda. Tulitoka 1-1. Tukategemea kwamba hata Yanga atafungwa. Lakini Yanga akaenda mpaka aenda kuchukua ubingwa hajafungwa.
Sawa. Ngoja niulize hapa hamna mwana Yanga yoyote? Yoyote hamna mwana Yanga hapa? Upo, njoo basi hapa karibu. Sasa mbona unajificha? Alafu toa pama kidogo ipandishe tuonekane. Hali yako?
Eh?
Hali yako?
Nzuri tu.
Nzuri. Umezungukwa na watani wote hawa Simba wote wote wote. Leo mchezo unaona unakwenda kuishaje humu ndani?
Mchezo huu mchezo wa leo ni mgumu. Ni mgumu sana. KMC yenyewe ni timu ngumu. Na yenyewe imekuja hapa kwa ajili ya kutafuta point 3 na Simba na yenyewe imekuja kutafuta point 3. Sasa hapa mpira wa miguu huwa ni matokeo matatu ambapo ni kushinda, kudraw au kushindwa. Unaona, kwa hapo mimi ninavyoona mchezo wa leo huu ni mgumu sana, ila kabisa mimi ninavyoona hii mechi ya leo hii wana draw. Na draw.
Maneno ya Sheikh.
Nimeyasikia ila hakuna kitu hapo. Hayo maneno hayana uhakika.
Sogea hapa tuongee, sogea, sogea. Umesikia maneno ya mtani?
Kwanza mimi nataka nimwambie huyu ndugu yetu. Yaani yeye anachokisema hakipo. Hatuwezi kutoa sare na hao watoto, sawa? Akumbuke mechi iliyopita tulitoka nao vipi. Ina maana hatuwezi kurudia makosa. Umeshaelewa? Hatuwezi kurudia nini makosa. Na hapa si tumekuja kuchukua pointi 3 zetu tunaondoka. Hey, kwanza leo tunaanza na nyama choma kwanza. Yaani hilo alielewe kwanza. Umeelewa? Yaani hilo alielewe ni nini?
Kwanza.
Ina maana jana wao wametoka hivyo hivyo kimchongo mchongo, lakini ndio hivyo.
Wameshinda magoli matatu, alama tatu muhimu wameweka kapuni.
Ni kwamba ile ilikuwa sare. Goli lile la tatu wewe mwenyewe unajua ni mchongo tu ulitokea. Hey, wewe mwenyewe unaelewa.
Mchongo wa nani?
Nakwambia hivi ule ni mchongo. Yaani mtu asikudanganye. Wewe ukitaka kujua sawa, lile goli sema ndo hivyo tu. Yaani nisiseme sana lakini mimi najua ni mchongo.
Sawa. Mchezo uliotoka kucheza wa Simba ligi kuu dhidi ya Kagera mlisare 1-1. Mnakuja hapa tena Kirumba. Tutegemee matokeo yakiwa mazuri ama wewe kama shabiki unategemea kuona matokeo yakiwa mazuri kwa kiasi gani?
Yaani ni hivi sawa. Zikipungua 3 bila, mimi mniite mbwa nitakaa pale. 3 bila.
Tuonyeshe utakapokaa. Hapo umekaa wapi?
Mimi sema nitakuwa changanyikeni. Lakini nitarudi hapo mniite mbwa hapo. Hapo getini hapo.
Mkisare.
Tukitoa sare haipo. Yaani ni hivi. Sare haipo. Mimi nakwambia hivi, yoyote yule ambaye anaona kwamba kuna sare, mimi namwachia namba yangu. Kuna 10 hapa,
tutajie namba. Na mimi naiandika, tutajie namba.
Namba ni 06.
Atazima na simu huyu.
Siwezi kuzima simu. Nakwambia hivi.
06.
Andika 07 nakupa voda. Nakupa voda sawa? 076 76 54 800.
0767 76 54 800. Au nimekosea?
Kuna 9 tena?
Wewe nitajie
076 76 54 800.
Imeisha hiyo.
Yaani piga.
Alioandika mwingine nani? Hebu piga.
Nakwambia
Njoo.
Kuna 10.
Ipige.
Sio hela.
Ni hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo.
Nakwambia hivi.
Watuite mbwa tumekaa VIP.
Yaani hii hapa simu.
Inaita toa basi tuone.
Hii hapa.
Si upige?
Mbona hii
Imeshazima.
Umepiga.
Ah, inazima.
Mimi nakwambia hivi.
Charge.
Imezima.
Mimi sinaenda kula sasa hivi. Ina maana na chaji simu na kuja niko furu.
Itakuwa namba umempa mwana Yanga ndio tatizo.
Umeelewa?
Namba umempa mwana Yanga.
Mi ndio hivyo na kwa sasa kama uamini si uichaji hii hapa simu
Ndo mdudu.
Mimi nitavua.
uone kama haiti.
Naita.
Umeelewa?
Ikitokea mmepata sare 10,000 10,000 tunapata.
Nakwambia hivi teni moja tu ipo.
Teni moja. Kwa ambaye afanikiwa kuchukua namba atajipatia teni.
Kumbuka yaani ni hivi, ni hapo hapo getini anisubiri. Hapo hapo getini.
Kipindi cha kwanza wanakufa goli 3.
Ni hivi, sipiti kwingine, hata nikipita mlango ule kule kutoka lazima geti kuu nije hapo hivi. Kuna teni ipo.
Na tutakuwa tumekaa hapo.
Kwani sisi ndo matajiri.
Watuite mbwa.
Kwani hiyo shilingi 10,000 ni kazi gani? Timu kubwa Timu kubwa, hela kidogo hiyo itanipeleka wapi?
Ni hela ndogo sana.
Unaona unapewa hela.
Nakwambia hivi, hata ni wewe chukua namba yangu. Nitakupa 5,000, yule nitampa tena.
Au tumpe sasa hivi kwanza.
Kama unayo simu andika namba.
Andika namba yangu. Andika namba yangu.
Twende.
076 76 54 800. Yaani ni hivi, huyu nitampa 5,000 sawa?
Mapema.
Kaka yake nitampa
10,000. Vijana wako.
Hawa ni wadogo zetu hawa. Yaani wasituambie kitu hawa.
Bado sana, bado sana.
Beni kabisa hapa.
Nakwambia hivi.
Inabidi ukatubu sana ili
Siwezi kutubu.
huyo dogo ambaye inabidi
Yaani ni hivi, mimi najua hiyo hela yangu jioni namalizia kujipongeza.
Hiyo hela hiyo
Hapa uwanjani
Siwezi kuzima. Sasa hivi naenda nyumbani, unasikia? Kwa ule muda wa kumaliza kula na kuja.
Unaweza ukapiga kimoja ukazima simu.
Nakwambia hivi, siwezi kuzima simu.
Hiyo imekuwa Geita unabebwa.
Wewe kama unaweza sawa, nisubirie ule muda wa kuingia pale hivi. Saa 9:30 nitakuwa hapa. Saa 9:30. Tuingie sehemu moja tukakae.
Sawa,
Yaani maliza mimi na kutoa teni yako. Umeshaelewa?
Pesa ipo.
Na kuonyesha tu.
Sawa, tuma.
Sasa wewe. Mimi nakwambia hivi,
Wanakuzingua ujue.
Hawezi kuzingua. Sisi ndio Simba. Sisi ndio Simba.
Tumalize na hili, tumalize na hili. Nataka kufahamu wana Simba ni kwa kiasi gani mnatamani kumuona Saido akicheza mchezo wa kwanza leo kama atapata nafasi ya kucheza.
Yule mimi nataka akipata nafasi acheze kuanzia dakika ya 65 na kuendelea. Ya 65 na kuendelea.
Lakini unatamani kumuona?
Natamani nimuone, maana ni jembe. Wenzetu si walimbebesha matunguli akayamwaga, ndio maana akaona kwamba tena ni hapa hapa hivi. Hapa Mwanza hapa hapa. Na mimi sinakaa Mwanza, ndio maana ielewa nchi walimbebesha matunguli. Saido akachapa mwendo. Kwani waniambie kwamba waliachania naye wapi? Walitoka naye vizuri kule. Wamefika naye hapa wakambebesha matunguli. Wampeleke makaburini pale juu. Jamaa akakata kona. Alafu leo anatuambia nini? Nakushukuru blaza.
Sawa, tumalize na mwingine ambaye anatamani kumuona Saido akicheza. Ngoja, pita hapa nafasi. Pita, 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 pita. Pita, pita, pita. Bana hali.
Salama kwema.
Kwema, Saido unatamani kumuona leo akicheza mchezo wa kwanza. Ni kwa kiasi gani unalitamani?
Saido ni mchezaji mzuri kwa Simba wamelamba dume kwa sababu pale
Sasa wewe Simba Yanga?
Mwana Yanga huyo.
Mimi Yanga lialia.
Tena lialia.
Lialia kabisa. Ila kwa Saido, kwa Simba amelamba dume. Ila kumfukuza Yanga ni kama kufukuza upepo kwa sababu Yanga ikamatiki. Yaani Yanga ni full muziki. Kila ukitoa nondo unaingiza chuma.
Alishawahi kuongoza pointi 16 lakini
Kwa hiyo Yanga ni bonge la timu. Haya yalikuwa ya zamani, mambo ya zamani hayo sio sasa hivi.
zamani na leo itakuwa zamani.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi hata Feitoto akiondoka bado Yanga itetereki. Bado Yanga ni nzima, yani mwendo mdundo mdundo.
Mwendo wa kubebwa, si ndio ule mwendo wa kubebwa?
Si jana mmeshinda, jana no fay no problem.
Kabisa, kabisa bila wasiwasi.
Bila
Yaani sasa hivi Yanga tulia, tumizi kichwa. Sasa hivi wenyewe Moses Phiri sasa hivi kaumia, wanawaza wamwanzisha Saido.
Shamule kuna golikipa.
Yaani Simba sasa hivi wana kikosi kifinyu. Yaani sisi sasa hivi hatuna mshindani sasa hivi. Kwa sababu mnawaza mdo hivyo na yeye namuona tia maji.
Mshindani wenu ni
Simba yeye sasa hivi anamfukuza, yani anamwacha, yani anafukuzana na Azam.
Ngoja kidogo. Mshindani wao nani?
EF.
Labda EF tunaweza kusumbua.
Si ndio huyo anakugonga nje ndani.
EF ndio mshindani wetu. Lakini ubingwa hawezi kutunyang'anya.
Kwenye
Kwa hiyo Yanga ni mwendo mdundo. Hata wale Waarabu wa Tunisia wale wajipange. Mechi yao ya kwanza tunaanza nao Waarabu wa Tunisia. Tunaanza kupambana nao.
Si amekugonga.
Mmemsikia mwana Yanga lakini?
Anaongea uongo.
Anajitolea.
Unasikia? Siku ile wanacheza na EF Viongozi wameenda na keki, sawa. Mimi nimeshuhudia kabisa kiongozi mmoja anaficha kwenye koti.
Ile walizika.
Keki haikulika, ilifichwa kwenye koti.
Ile walizika, walizika.
Nani alikula?
Nadi alizika wewe.
Waliificha kwenye koti, viongozi wakasepa nayo. Yaani keki imefika da, bado wako wenyewe kule. Sasa mambo gani hao? Hapo anakuambia nini?
Ulikuwa ni msiba mzito.
Kiongozi Afrika nzima, Afrika nzima Yanga ni ya 4 kwenye unbeaten.
Nadi alizika hiyo keki.
Kivipi?
Yaani Yanga anaweza akazungumza na Arsenal, akazungumza na ASEC, akazungumza na National Al Ahly ya Cairo, akazungumza
Nafasi ni ya ngapi? Yaani nafasi ni ya
Cheza nao si
na PSG
ngapi?
ndio na level yao.
kwa unbeaten.
Anazidiwa na namu.
Nadhani wewe mwenyewe unajua hajawahi kutokea.
Si ndio level yao ni huku chini.
Unazidiwa na namu.
Ila wamshukuru EF kustopisha kidogo tu
Naongea nini?
Sio kumshukuru.
kidogo, lakini kustopisha sio sasa hivi wangetafuta na mwewe. Maana sasa hivi kutafuta sio leo. Yaani mpaka ligi inaisha toki pale juu.
Sio yeye peke yake. Kubebwa, yeye ameshazoea kubebwa.
Bana, mimi niwatakie kila lenye heri kuelekea mchezo dhidi ya Simba.
Chapa ng'ombe blaza, Chapa ng'ombe blaza.
Chapa ya ng'ombe. Njoo. Bana, hawa ni mashabiki wa Simba wakichanganyika na Yanga. Kiufupi ni wadau wa michezo ambao wako hapa Mwanza nje ya dimba la CCM Kirumba. Kubwa ni kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, KMC dhidi ya Simba ambao utapigwa saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tumezungumza mengi na kama unavyoona furaha ni kubwa, na sisi ni wana michezo na Mpenja TV tunazungumza michezo. Tuko Mwanza. Bana, kwema?
Kwema.
Nyie vipi? Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi mitatu. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.